Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana washikaji wengi sana wanaizungumzia ni kuhusiana na ishu nzima ya wasanii wa Alikiba, Alikay, Killy pamoja na Cheed kuhamia kwa Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya usimamizi wa Harmonize. Maanake ni kwamba wasanii wa Alikiba wamehamia kwa Harmonize.
Kwa Harmonize.
Ni bonge la story ambalo kila mmoja analizungumzia. Nazungumzia sana na sisi tukaona why tusikusogezee vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea kwa sasa hivi. Sasa tumetoka kukuletea moja kati ya kitu ambacho wameweza kukiandika uongozi wa Konde Music Worldwide kwamba wameweza kuwakaribisha rasmi kwa kusema kwamba karibuni sana katika familia Killy pamoja na Cheed. Tunaamini katika umoja pamoja na ushirikiano. Kwa pamoja tunaweza kuzifikia ndoto zetu. Anasema kwamba na kuzisaidia familia zetu ambazo kwa kiasi kikubwa ni duni. Ikiwa kama watoto wa mtaani, silaha yetu kubwa ni wananchi ambao kwa mapenzi yao wanifanya Konde Music Worldwide kuwa ni record label kubwa hapa Afrika. Hatuna budi kuwaheshimu na kuwapa mziki wanaopenda wananchi, au sio?
Kabisa.
Sasa baada ya kuandika hivi bwana CarryMastory akaona asikae kimya, kwa sababu pia ni moja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize, na kwenye kila kitu ambacho anakifanya Harmonize basi CarryMastory unakuta anakisupport, lakini sasa anamsifia.
Harmonize anamsifia.
Lakini sasa kwa hiki kidogo bwana CarryMastory bwana design kama kamponda Harmonize.
Kaka, yani jana alijaribu kumsifia Mondi na japokuwa kumsifia direct na la tukasema kwamba huenda kama angekuwepo Harmonize kwenye show ya jana Mwanza, basi angesifia Harmonize. Sasa Harmonize baada ya kuwa amefanya leo tukio la kuwachukua vijana hawa Cheed na Killy, ameweza kutoa kama ni, anashangaa kwanza yeye mwenyewe.
Alafu design kama jamaa na mzihaki fulani hivi.
Kama vile ya kama hivi kweli huyu jamaa yuko serious kwa anachokifanya.
Unajua zile. So CarryMastory bwana akaweza kuposti picha ya Killy Cheed pamoja na Cheed, yani Killy Cheed pamoja na Harmonize, alafu na ule ujumbe ambao Konde Music Worldwide wameweza kuandika.
Harmonize.
Alafu akaja akasema kwamba kwa hiyo Harmonize ndo aliwaiba hawa watoto kwa Alikiba, au sasa itakuwaje? Watatoboa kweli?
Kwamba kwa Konde
Manake yeye kwanza CarryMastory, unajua CarryMastory si shabiki wa nani? Wa Diamond.
wa
Lakini Alikiba pamoja na Harmonize fresh.
ya washabiki
Sasa anasema kwamba hawa watoto watatoboa kwa Harmonize.
watatoboa kweli kwa Harmonize?
Ya, wewe vipi bwana unasemaje?
Kwa upande wangu naweza nikasema wanatoboa. Yaani naweza kusema watatoboa kwa engo hii, kwa engo kama hii hapa. Harmonize kidogo yeye issue ya promotion anamwiga Diamond. Yaani maana yake amejifunza kutoka kwa Diamond. Unaona anatumia nguvu ya kumpromote.
Kama ni nguvu anatumia, kama ni pesa anatumia.
Sasa hatujajua sasa kwenye upande wa pesa, lakini kwa issue ya kumpromote kwa sababu Alikiba huwa anapromote. Kwa mfano kama juzi katoa ile Lisa nani ule wimbo unaitwa nini?
Inaitwa Lisabella.
Lisabella. Huwa yani akisha post mara moja kwamba ngoma si nini au mara mbili huwa anapotezea. Lakini Konde mpaka ngoma itatembea si nini mwezi mzima anaenda kupost.
Hata mwezi mzima.
Yani ndio jinsi ya kupromote msanii hivyo. Kuna mtu ambaye umeposti leo hajaiona ile posti, umeona? Ukaposti na mambo mengine. Kwa ile ambayo uliposti na mtu anakuwa inafunika, mtu hajaiona.
Imefunikwa.
Kwa lakini Harmonize ni mtu ambaye anakuwa anafanya promotion mara kwa mara mara kwa mara.
Na muziki wetu sasa hivi ni promotion.
Promotion yeye ndio utasema kama ni kiki basi ni kiki kweli. Kama ni promotion fanya promotion kweli ili ngoma yako itembee. Kwa upande ule anaweza akawa promote akafika mbali zaidi, umeona? Lakini tena hatujui kwa issue ya pesa sasa itakuwaje. Unajua na kikubwa kinachosababisha mtu anahama sehemu kwenda sehemu nyingine huwa ni maslahi ya pesa.
Okay.
Unajikuta labda mkataba au ukakubana sana, ndio kauli kwa kina Mavoko, si kwamba mkataba si ni nini zinabana, kina Mwezi pia wenyewe akaamua kujitoa WCB kwa sababu ya mkataba mambo ya issue ya pesa. Unakuwa upo sehemu sahihi, inakupush kweli, mziki wako unatembea, lakini issue ya pesa ikawa tena ni changamoto. Umeona?
Kweli?
Kama kina Rich Mavoko mzigo ulikuwa unatembea, umeshakuwa na majina, walikuwa na jina sawa, lakini ameshakuwa tena na jina zaidi.
Okay. Okay.
Unaona ameongezeka, lakini sasa ye issue kubwa ikaja kwenye issue ya mapato. Kipato, umeona mimi hela si nini mara nini mara na akaona mambo kama vile haendi kabisa kama kujitoa.
Okay.
Inaweza kuwa wakina Cheed na Killy wakapata promotion kubwa sana na wakajulikana zaidi, ngoma akawa anatoa ngoma inatembea hata 1M ndani ya siku mbili au siku moja, lakini issue ya pesa ikawa tena, mbona anafanya ngoma yangu inatembea sana lakini mbona sipati hela?
Sawa. Sawa. Tatizo.
Mbona nakuwa na hivi na jina kubwa sana sivyo, lakini mbona hela hamna, sioni.
Okay.
Narudi tena kule kule sasa kwamba kwa Kiba sikuwa ngoma zangu kwa zitembei sana, lakini Labda hela alikuwa anapata kidogo au alikuwa hapati hata hela, yani hela inakuwa ni ndogo zaidi, wakaamua kujikataa.
Okay.
Hatujajua sasa issue ya pesa itakuwaje.
Issue ya pesa.
Ndio maana hata Carrymastory anasema kwamba je, watatoboa kweli?
Au na penyewe watahama?
Au na penyewe watajitoa.
Kweli.
Kutoboa sio lazima labda kutoboa kwa wenyewe kutoka shakatoka. Kutoboa ni maisha sasa, ni watatoboa kimaisha.
Okay.
Umeona?
Okay.
Wewe kutoka shakatoka kitambo.
So baada ya kuandika hivyo CARRYMASTORY, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Kwanza anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kutoka itakuwa ni ngumu sana. Vita ya Diamond plus Alikiba. Lo! Na jinsi gani Kiba alivyo na roho mbaya tena ngumu kwa kweli, namuona kabisa babalishe wa Chitoholi atakavyorudi kwao kula panya.
Da, kwamba hii vita itakuwa ni nzito sana.
Itakuwa ni nzito.
Unajua Alikiba naamini kabisa alikuwa aje kama vijana wataenda kwa Harmonize.
Kweli?
Unaona, yalikuwa ndio maana sasa hivi tunaona Harmonize baada ya kuwa Clouds anaona kabisa wapo Bennett na Alikiba, na yeye kaamua kwenda kwa Majizo. Unaona, yani kila mtu ana radio yake, yani ya kufanya matukio yake manini nini manini. So unajua hata Yose anatangaza atakuwa na event gani ya Harmonize, amesema si nini night.
Inaitwa The Father, The Father Night.
The Father Night. Akasema tutatangazia kituo ambacho kitakuwa kinarusha. Zakuta ndo wale wale wa wale wale, maana mara Carnival ni wale wale nini.
Ndio wao, yani
Kwa matukio yake yote yatakuwa kule EFM.
Huyu hapa anasema kwamba hapo ndo atasababisha achukiwe zaidi na timu Kiba mpaka Mondi anajali, mpaka kwamba na timu Kiba mpaka kwa Mondi anajaribia kabisa. Bora angetafuta wasanii wapya wa kwake kama alivyompata Ibra, anajichapa kwa ukweli.
Unajua yani watu wanaweza kumchukia bila sababu, lakini kasaidia. Hasa mtu kama ana uhitaji, yeye yani anasema Konde Boy for everybody, Konde Gang for everybody. Kwa maana yake ni mtu yoyote anaingia kule anasaidia. Yeye hajawafuata wala yeye hajawatimua, hajawaambia njoni huko, hapana. Ila wao ndo huenda walifikia point akasema mimi ndo sitajikataa. Wakabidi waondoke na yeye wameenda kumuomba, labda wamefikia mkataba.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa kwa nini achukue watoto wa watu, asitafute walokuwa na kipaji lakini wako nje, awashike mkono kama alivyofanyiwa yeye. Leo kaenda kuiba watoto wa watu waloshikwa mkono wakaanza kuoneshwa njia, halafu yeye ndio anajifanya kawakuza, wakati kawakuta washafika chuoni na cheti washapata. Huyu Konde kwa kweli ni copy full copy.
Da, wanamwandama. Wanamwandama.
Kwa hiyo tatizo ni kuwachukua
wale. Kuwachukua wale vijana ni sawa na Rich Mavoko au nani, sawa nichukue kwamba Zuchu aseme kama mimi nimejikataa, afu tumsikie yuko kwa Harmonize. Itakuwaje yani hiyo picha hiyo inakujaje yani?
Kuna mwingine anasema kwamba hawakuibiwa, walikuwa na shida ya mziki wao usonge mbele. Wasanii yani hata subscribers 100,000 hawajawahi kufikisha kweli. Wameshindwa na Ibra na Zuchu, wasanii waliotoka juzi. Hebu acheni waende Konde Gang, angalau wataweza kusongesha mbele mziki wao.
Okay. No, point.
Kweli
kabisa. Point kabisa hiyo.
Kuna mwingine anasema kwamba tulikuwa tunawaza collaboration kati ya Konde pamoja na Alikiba, ila nao tusahau. Wasanii wangapi wanaoteseka mtaani hawajui watatokaje, ila Makonde hajawaona. Kawaona hawa ambao Alikiba alihangaika nao kuwatengeneza. Kwa hiyo Konde, wewe unasubiri utafuniwe uje umeze tu, halafu Makonde, kwa nini unajiingiza kwenye mabifu makubwa ambayo hata ambayo yatakosti mziki wako? Kwanza record label yako bado ni record label changa sana, na wewe bado ni msanii mchanga sana, haujakuwa kivile, bado unasaka mashabiki. Huoni umekosea kufanya hivyo? Mbona unajua mwenyewe kwa nini, lakini utakuja kumlalamikia nani baadaye? Anasema kwamba hata kama una pesa sawa, ila pesa haina nguvu ndani ya utu, ustaarabu kwa ujumla na pesa gani, na kwamba na ustaarabu kwa ujumla, na pesa gani yako ambayo ya kujitutumua nayo. Anasema kwamba ina maana hujaona wasanii wengine kweli. Kama anasema kwamba kama nini?
Kama sio uchokozi.
Kama sio uchokozi, umeingia kwenye bifu mbili nzito sana.
Mondi pamoja na Kiba. Jiangalie sana kijana.
Da, wanamtisha.
Tisha kweli kweli.
Kaambia mrudini. Maana watu wameniandama, rudini kutoka.
Rudini.
Rudini bana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.